Haijajengwa. Kuna vitu kama vibanda ndani, inakaa kama nyumba.
Kwa hiyo shamba.
Kuna vitu kama vibanda lakini inakaa nyumba. Na ameacha hapo mtu mwenye kama anamchungia. Hii shamba hata hailimwi, sababu kesi ilikuwa na kifo ndani. Ilifaa upige nani risasi mtoto yangu?
Daktari, kwa kweli ni vile naheshimu kazi yangu na pia mi niko na heshima zangu. Wazazi pia wananiheshimu, pia mi nawaheshimu. Huyu mwanamke ningekuwa nimemuua kitambo. Ile uchungu nilikuwa nayo, huyu mwanamke saizi angekuwa amezikwa. Usiingilie, usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu, peana simu.
Sikupe simu yangu.
Babe, kuja hapa. Unafanya nini kwangu? Eh?
Babe.
Unafanya nini kwangu?
Babe, tulia. Babe, tulia.
Usinishike, usinishike.
Tunyamaze kwanza.
Yeah.
Ngoja bro. Bro usimuumize bro.
So hii pesa zote nimekuwa nikituma kijana mdogo kama huyu. Babe. Na vile nakupenda babe.
Ni rafiki yangu.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Manze guys, leo niko na homa manze na mdhani radi kidogo manze. Soon itapona na unajua hata kama niko na homa lazima mafans wapate chai kidogo hapo. Kazi lazima iendelee manze. Yeah. So Lucky leo ameniita, amesema Msafiri, kuna venye nimechange mind, nataka kufanya vitu zangu. So kuja tuongee na wewe kidogo nione kama tunaweza saidiana. Kwaje bro?
Niko poa bro.
Kufiti?
Salama, ila si sana sababu unaona stress inanikondesha.
Mm. Mm.
Na sitaki niumize sana.
Mm.
So kitu imefanya nikuite, nilikuwa nataka, niliona uko na daktari mzuri sana.
Mm.
Na ile kazi anafanya ni safi na anataka anifanyie hiyo kazi pia.
Mm.
Amesaidia watu wengi na zile shida ambazo wanapitia ni same na yenye napitia saa hii.
Mm. Mm.
Huyu mwanamke amenisumbua sana.
Mm.
Mali yangu anataka kutumia vile anataka. Mashamba. So na mimi sitaki kumwachia shamba ama mali yote yangu, jasho yangu in fact nataka nirudishie yote. Ile mdomo ako nayo na ile tabia amenionyesha kiburi, nataka apate funzo. Na najua ningependa kumfanyia kitu mbaya, lakini mi ni mtu wa heshima zangu.
Mm.
Na niko na heshima sana kwa wazazi. Kwanza wazazi wake wananiheshimu kwa yale mambo nimewafanyia.
Mm. Mm.
Na singependa ifikie hapo.
Mm.
Lakini kulingana na venye amenionyesha tabia yake, sitaki kumpembeleza sasa.
Mm.
Niitie daktari.
Mm.
Daktari nataka amfunze adabu kidogo.
Mm.
Huyu mwanamke hata ajikune, apitie uchungu kiasi nikiona, tuone kama atanirudishia mali yangu, sababu sitaki kumfanyia ile kitu yenye nita regret kwa maisha yangu. Sababu mwanamke hawezi nichukua muda.
Mm.
Bro, ile mambo nimepitia huko nje.
Mm.
Sasa kuua atanichukua muda gani?
Mm.
Huyu hawezi nichukua hata risasi moja.
Mm.
Huyu na nikifikiria vibaya naweza mmaliza.
Mm.
Hata risasi naweza mpiga. Na sitaki hivyo. Nataka nirudishie mali yangu na sana sana mtoto wangu. Najua kwa sasa hata sijui mtoto ako wapi. Alisema mtoto ako kwa mama yake. Na hata sijui kama ni ukweli. Though sija involve wazazi kwa hii mambo ya daktari kukuja kufanya amsukuma anipatie mali yangu ama nini.
Na before ufike kusema unataka daktari, kuna mtu umeambia wazazi wako ama wazazi wako wamejua hii story?
No, sijaambia wazazi.
Mm. Oh.
Sijaambia wazazi.
Unataka upate mali yako ndio uambie ama plan zako ni gani?
Okay, plan zangu ni nilikuwa nataka nipate shamba na ile mali ingine ile yenye iko huku kidogo kidogo.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua tulikuwa tufungue biashara mingi.
Mm.
So sasa wazazi nitawa involve nikiendea mtoto.
Mm. Oh.
Yeah, ndio nilikuwa nataka hivyo.
Oh.
Najua pia wazazi nikiwa involve hapa, hii mali ingine tutaanza kusumbuana.
Oh.
Lakini sasa ikifikia nikiendea mtoto watakuwa involved, sababu kama mtoto ako kwao lazima wajue maneno yote.
Oh.
Yeah.
Yeah, alafu na before pia useme unataka daktari, kuna mahali ulienda ukaripoti story ama uliamua tu acha wewe unataka daktari? Unajua pia daktari tunamwaminia kazi yake inakuanga ni haraka pia. So kuna mahali ulienda ukaripoti kama polisi nini, unajua tunajua wewe ni jeshi.
Najua bro, mi ni askari.
Eh.
Na kuwa askari sikuwa nataka hii maneno iende koti.
Eh.
Si eti itakuwa ngumu kwangu.
Mm.
Hii ingekuwa ni kitu rahisi, lakini sitaki kupita hiyo procedure ya polisi. Huyu mwanamke amenionyesha madharau. Kitu imefanya nikuambie uite daktari ni ile hasira niko nayo. Unaona? Ile hasira niko nayo, nataka amfunze adabu kidogo. Daktari naonanga vile anafanya.
Mm.
So nataka pia amfanyie hilo jambo.
Mm.
Nataka huyu mwanamke akuwe na adabu.
Mm.
Sababu kama amenifanyia Anirudishie mali yangu yote.
Alafu akurejeshe vitu zako.
Kama amenifanyia hivi, ukule nje pia anaweza fanyia mtu mwingine. Bro, we ni mwanaume. Hata wewe huwezi taka hii mambo ikupate. So hii mambo huwezi taka ikupate.
Naelewa bro.
So mwanamke nataka afunzwe adabu. Yeah.
Yeah, so guys, before tukuja hapa hivi nilikuwa nimepigia daktari simu, akaniambia ako kwa njia anakuja, so anytime anaweza fika. Yeah. So at least uongee na Lucky tuone vile tunaweza saidia kijana wetu apate mali yake nini, unajua juu unajua pia tunaelewa bro, kazi yenye mnafanya huko ni ngumu pia, mnajituma huko. Unajua ndio mnalinda nchi bro.
Sana. Bro, kazi tunapitia nikianza kukuelezea, unajua hamwezi elewa. Watu wa huku nje hamwezi elewa, lakini sisi kama security pale nje, sisi ndio tunajua kazi yetu.
Oh.
Yeah, na tupendi kujieleza sana.
Naelewa.
Tupendi kujieleza sana. Yeah.
So daktari ako on the way, ako karibu kufika. Unajua ile time ulinipigia simu ukaniambia nataka daktari nini, so nikampigia, so
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Yeah, nitashukuru sana.
So usijali atafika. Alafu tutaona mambo venye itakuwa. Alafu pia tusipate eti hii time tumekuja hapa hivi umeenda ukafanyia bibi yako kitu mbaya na umetuita hapa hivi bro.
Nilikuwa nafikiria kumfanyia, lakini nika change mind. Yeah. Hiyo nayo nilikuwa nimefikiria na ningekuwa nishafanya.
Oh.
Lakini kufika sasa sijafanya sababu nataka daktari afanye part yake kwanza. Yeah.
Oh. Sawa, siku ulifanya hivyo bro, but inakuamini anajua hakuna mambo ingine umefanya.
Mi nakuanga ni mtu niko straight forward. Yeah. Ile hasira nilikuwa nayo ningekuwa nataka kufanya huyu ningemmalizana na yeye na nirudi kazi. But naheshimu kazi yangu. Yeah, singefanya hivyo.
Oh.
Yeah.
Yeah, so guys, unajua sisi tunaitanga daktari kama kuna mtu amechukua mali ya mtu. Ukikatalia kitu ya mtu, sisi tunaambia daktari akufanyie ile kitu, rudisha mali ya mtu. So ni vizuri kila mtu asimamie haki. So wacha tungoje daktari kidogo, akifika tu hivi ongee naye bro, sawa?
Sawa sawa.
Yeah. So hata ndio yule naona anakuja, wacha akuje tukae hapa hivi. Acha nimletee kiti hapa hivi akae. Kuja daktari sasa. Yeah, so unaona daktari umefika na umefanya vizuri sana manzi. Unajua mimi kukiwa na shida lazima nikuite. Uko aje kwanza?
Niko salama.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru Mungu. Ndio, naona nimefika salama pia.
Safari imekuwaje?
Imekuwa unajua mimi namulikanga safari kwanza ndio nianze. So nikiona iko sawa mimi natoka. Lakini imekuwa salama, nimefika salama.
Oh.
Na ulifanya ukinipigia leo pia sikuwa nime kazi mingi sana.
Oh.
Lakini nikasema pia kijana akipiganga simu mambo inakuanga imekuwa gumu, magumu mahali. So nimekuja kuangalia hiyo mambo magumu ni magani kwanza.
Yeah, so mambo magumu iko hapa hivi, lakini uzuri wako pia saa zingine kuna zile kazi zenye unaweza fanya ukiwa mahali huko hata mtu akiwa mbali, so hiyo ndio uzuri wako.
Ni vile leo sijakuwa na kazi mingi. Bora ningekwambia tu, si unajua vile tunafanya. Nakwambia nieleze, mimi nafanya tu hata nikiwa kwa huko kwangu kwa nyumba yangu ya kazi.
Najua. Oh.
Ndio.
Yeah, so niko na huyu jamani mwanajeshi. Kwanza atakuelezea yeye mwenyewe shida yako nayo, ndio tuone kama unaweza msaidia.
Okay. Hata hujanisalamia.
Msalimie kwanza.
Daktari, habari yako?
Niko salama. Ndio.
Nashukuru sana kukuona.
Yes.
Asante sana kwa kuja. So mi niko na shida sana.
Kuna mambo magumu hapo.
Mi niko na shida kubwa sana na naona inaniumiza.
Yes.
Vile unaniona niko na stress sana, na hii maneno ilikuwa kidogo nifanye kitu mbaya, lakini vile niliona unafanya kazi mzuri, kazi safi, so ile shida niko nayo ni kama ile unatatua kule nje, nikasema kuje, na nashukuru sana vile umekuja. So ile shida niko nayo ni kwamba mke wangu tulikosana na niko na mali ambayo nataka anirudishie, mtoto wangu vile vile, unaona.
Yes.
So ningeomba sana daktari unifanyie jitihada na anirudishie hiyo mali.
So hiyo mwanamke mwenye unasema picha yako uko nayo?
Picha yake niko nayo.
Okay, naweza ona.
Naweza kukuonyesha.
Onyesha picha.
Oh, mlikuwa mmeoana?
Kwa tumeoana. Yeah.
Alafu mwambie na jina yake.
Jina yake ni Whitney.
Na wewe unaitwa Lucky.
Naitwa Lucky. Yeah.
Naona ni mkorofi. Mkorofi sana huyo. Lakini sasa uzuri mahali akili yake inafika, hapo ndio yangu inaanzia.
Mahali anaona amefikisha sasa. Hapo sasa ndio yangu inaanzia hapo sasa. Sawa sawa sawa. Okay. Haezi nishinda huyo. Ndio.
So daktari, mali yangu ako nayo ni mingi na mimi naweza kufanyia kitu chochote tu, ile kitu chochote unaweza taka, bora nirudishie mali yangu, sababu najua ile mambo nimepitia kule nje ndio nimfanyie mambo yote. Nimepitia mambo mingi na kutokana na ile matokeo amenionyesha madharau, matusi, aibu huku nje.
Yes. Nimeona ni mkorofi sana.
So singependa endelea kuwa na hiyo mali yangu, na nilikuwa na hasira, lakini sitafanya kitu mbaya. Vile nimekuona, najua utafanya mambo yako mazuri hapa. Naomba nirudishie hiyo mali.
Nimeona uko na shamba mbili mahali.
Shamba ni mbili na hata sijaona hizo shamba zangu, sijaona sababu amekataa kunipeleka huko na anasema ameandika kwa majina yake.
Na daktari umejua aje?
So
Oh, ulimpea pesa anunue?
nilimtumia pesa anunue,
Okay. Na umesema hujui mahali iko.
sijui mahali hizo shamba ziko. Yeah.
Nimeona ni mkorofi. Ni mkorofi sana. Sawa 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 sawa. Nani kukosana ilikuwa mambo ya wanaume ama ilikuwa nini?
Kwa sana ilikuwa ni mambo ya wanaume, sana sana ni wanaume.
Sababu nimeona wanaume. Okay. Nimemuona.
Mm.
Sawa sawa. So shamba,
Mm.
unajua sasa mimi mwenyewe ni darubini.
Mm.
Hata hiyo shamba nishaimulika mahali iko.
Ushaiona mahali iko? Mm.
Hii hata huwezi enda na Google. Si nyi vijana mko digital.
Mm.
Sasa mimi naye niko na digital yangu.
Mm.
Darubini.
Eh.
So umesema haujui mahali iko.
Daktari, ningetaka sana kujua mahali hizo shamba ziko.
Mm.
Kufika saizi hata sijui mahali ziko.
Mm.
Amekataa kabisa nazo na hataki kunionyesha.
Mm.
Ningependa sana kuziona.
Mm.
Yeah.
Sasa shida tukiona na iko kwa jina yake juu nimeona ameandika kwa jina yake. Iko kwa jina yake hiyo mashamba yote.
Mm.
Majina nitafanya vile nitafanya, nitabadilisha, haina shida. Bora nipate hizo title deed zangu. Yeah.
Bora unataka kitu ya kwanza uone shamba mahali iko.
Kitu ya kwanza nione shamba.
Hiyo ndio shamba iko.
Shamba.
Hiyo hajakudanganya, shamba iko alinunua ni mbili.
Mm.
Na hata haijajengwa. Kuna vitu kama vibanda ndani inakaa kama nyumba.
Kwa hiyo shamba.
Kuna vitu kama vibanda lakini inakaa nyumba.
Mm.
Na ameacha hapo mtu mwenye kama anamchungia.
Mm.
Hii shamba hata hailimwi.
Mm.
Nimeiona iko na
Eh.
haijalimwa hata.
Mm.
Unajua daktari,
Kwanza daktari, ulikuwa unataka anzie mtoto ama anzie shamba?
nataka anzie shamba.
Eh.
Ukiona shamba, najua pia hadi nyumba.
Eh. Eh.
Hadi nyumba alikuwa ananiambia amejenga nyumba, ambapo hiyo nyumba bado sijaiona.
Eh. Eh.
Unaona?
Nyumba, kuna nyumba imejengwa.
So
Nika kitu kama kibanda iko kwa hiyo shamba unajua mimi ni darubini, mimi mwenyewe ni darubini.
daktari, hiyo ndio mambo nilikuwa nataka unisaidie, sababu nyumba yenyewe ameniambia alijenga, si hakunionyesha hata picha, hata sijui kama hiyo nyumba iko.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa ndio tukuje kwa mtoto, unaona?
Mm. Mm.
Lakini
Kama ulimpea mambo ya alikuwa anakuambia alijenga, hiyo pesa alikula na watu.
Mm. Mm.
Hiyo alikula na watu, hiyo hakuna nyumba alijenga. Alafu umesema mambo ya mtoto. Mtoto nimeona ako safe. Kuna mtu amekaa na yeye, mtoto ako safe na hiyo tutamshughulikia pia, haina shida.
Oh.
So
Alafu na hizi title deed zenye ziko na jina za huyo mwanamke mwenye anasema bibi yake, si hakuna venye unaweza fanya alafu amrudishie ndio huyo aende achange majina?
kitu ya kwanza, unajua kila kitu inaendanga na process.
Mm.
Kama hii ni kazi, sio si kazi ya kwanza nimefanya hiyo mtoto yangu.
Mm. Mm.
Hiyo tu tutaenda tuone.
Mm.
Na mwenye atajisalimisha aseme shamba si yangu, mbadilishe hii majina.
Oh. Oh.
Hiyo sasa hiyo ni kazi yangu, huwezi elewa mtoto yangu.
Mm.
daktari, nitafurahia sana, nitafurahia sababu
Mm. Mm.
nimeng'ang'ana sana na huyo mwanamke nione kama nitamuweka maisha mazuri, na nimefanya hivyo kwa sababu yake na mtoto wangu.
Mm. Mm.
Na huyo mtoto umesema ako mahali ako safe, Singependa akue kule nje. Nataka mtoto wangu amlete kwangu. Unaona? Najua hata aliniambia amepeleka kwa wazazi, lakini siamini kama mtoto ako kwa wazazi. So mimi nataka mtoto wangu na hii mali yote. Unajua mali si mali yako nayo ni mingi. Alikuwa ameniambia amefungua pia beauty parlor. Beauty parlor ni hii nyumba ya urembo urembo ya wanawake, mafuta, makucha, viatu.
Duka ya urembo.
So hiyo pia alikuwa amefungua. Hajanionyesha. Unaona? So ndio nilikuwa nataka
Lakini unajua mali mingi inatokeanga kwa mchanga. Mali ni mchanga. So saizi tushuku tuende step by step. Tutaanza na shamba. Hata nishaiona mali iko sahi.
So ushaona?
Nikitoka ndawapeleka hata kama ni sahi, kwa sababu nimeona hii kesi ni mzito, kwa sababu hii kesi ilikuwa na kifo ndani. Ilifaa upige nani risasi mtoto yangu?
Daktari, kwa ukweli ni vile naheshimu kazi yangu na pia mi niko na heshima zangu. Wazazi pia wananiheshimu, pia mi nawaheshimu. Huyo mwanamke ningekuwa nimemuua kitambo. Ile uchungu nilikuwa nayo, huyo mwanamke ningekuwa saizi angekuwa amezikwa. Sababu mi nimezoea kuua pale nje. Huyo haezi nichukua muda. Na kile kiburi ako nacho, amekuwa akinitusi, madharau hapa kule, akileta wanaume kwangu. So lakini nashukuru vile umekuja, nashukuru.
Ndio maana nimekuambia, juu hii kesi ilifaa ikuwe na kifo ndani. Itabidi nishughulikie mtoto wangu, itabidi nipeleke mambo haraka. Hata kama ni sai, mko bora ni juu naweza darubini inanionyesha mahali shamba iko. I think kitu ya kwanza itabidi niwapeleke
Mahali shamba iko.
kwa sababu hajui mahali iko. Ndio. Peleke niwaonyeshe. Baada ya hapo tuone cha kufuata.
Oh.
Sawa sawa.
Nitashukuru
Haya poa.
Msikuwe na wasiwasi.
daktari, nitashukuru.
Nimeshukuru sana na unajua furaha yangu ni kuona shida imekamilika.
Unajua pia yeye huyu venye ako hiyo mambo ya polisi alisema za kwenda polisi. Yeye aliona tu unajua venye anaonga kazi yako inakuanga haraka, kana wacha akuje umsaidie haraka haraka.
Nitamsaidia.
Mm?
Mimi mahali popote penye kuna emergency lazima nikuwe hapo.
Mm.
Lakini ingekuwa kesi ingine sijui ya kugombana, hiyo ningefanyia toko, lakini kwa sababu ni ndaishukulia haraka haraka, tumalize mambo, nifanye mambo yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
So tutaenda utatupeleka mpaka kwa hiyo shamba tuone, si ndio?
Haina shida, we bora usafiri.
Mm. Oh.
Nitashukuru sana daktari, nitashukuru.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
So baada ya hapo ndio tutaona cha kufanya.
Mm. Oh.
Umenielewa?
Oh.
Ndio.
Haya sawa. So guys, umesikia venye daktari amesema, anajua mahali shamba iko yenye huyu ajui mahali iko. So amesema atatupeleka huko kwanza, tuanzie huko kwanza, huyu aone hiyo shamba mahali iko. So unajua umesema shamba ni mbili, ama unatupeleka kwa hiyo ya kwanza kwanza?
Shamba ni mbili, lakini moja iko mbali kutoka hapa, so tutaanza na, nimekwambia one by one, step by step.
Step by step. Oh.
Tutaenda kwa hiyo na baada ya hapo tutaona cha kufuata.
Mm. Mm. Oh.
Ndio.
Haya, sawa sawa daktari. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Wacha tusaidie Lucky manzi apate mali yake.